Rahim, alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallam ala sayyidina Muhammad mattakhadha al-uyun bin nadhar wa tazakhrafat al-ardhuna bil matar wa hajja haja wa atamar wa labba wa halaka wa tafa bil bayt al-atiq wa qabba al-hajar wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Karibuni sana tena katika channel yetu ya Sana TV na katika kipindi chetu cha masiku haya tukufu tumeongelea masiku 10 ya Dhulhajj na tukaongelea Yom Arafa, tukaongelea siku ya Eid. Leo inshallah tutaongelea fadhila za kuchinja na nini anatakiwa afanye mtu katika kuchinja na fadhila zake. Katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, ma amila ibn adam yawm nahar, hakufanya mwanadamu yawm nahar, siku ya kuchinja. Ma amila ibn adam yawm nahar, hakuna alichofanya mwanadamu siku ya kuchinja, min amal, katika matendo, ahabu ila Allah taala min iraqati dam, Allah anayapenda sana matendo hayo kama kumwaga damu. Ma amila ibn adam yawm nahar min amal min ila ahabu ila Allah, matendo yanapendwa sana na Mwenyezi Mungu, yawm nahar min iraqati dam, ile siku ya kuchinja kama kumwaga damu. Kwa hiyo ma amila ibn adam yawm nahar min amal ahabu ila Allah, matendo yanapendwa sana kwa Mwenyezi Mungu atakayoyafanya siku hiyo kama kumwaga damu, kama kumwaga damu. Ndio ikaja katika riwaya ya Ibn Abbas, yusannu irakatu dam walau bidiq, ni sunna kumwaga damu hata kwa kijogoo. Hii ni riwaya tu ya Ibn Abbas, kauli yake, lakini sio mtu ana uwezo alafu akaenda kuchinja kijogoo au kuku, sio sunna hiyo. Sunna ni kumwaga damu, lakini awe mtu hana uwezo kabisa, anaweza katika kauli ya Ibn Abbas akachinja hata kijijogoo au kikuku siku ya Eid. Kwa hiyo ni sunna kumwaga damu kwa sababu Allah anapenda siku ile la kufanya zuri zaidi kumwaga damu na kuchinja. Innaha latati yawmul qiyama biquruniha wa adlafiha wa ash'ariha, siku ya kiyama, kwani hicho kichinjo kinakuja siku ya kiyama na mapembe yake, wa adlafiha, na kwato zake, wa ash'ariha, na manyoya yake na nywele zake zile, kumshuhudia yule alochinja, yule alochinja. Akasema Mtume sallam, wa inna dam la yaqa min Allah kabla an yaqa min al-ardh fatibu biha nafsa, na hakika damu inatua kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kukubaliwa kabla ya kugusa ardhi. Yani mtu akichinja kichinjo chake asione damu imefika katika ardhi, imefika mbingu ya saba na imefika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ile damu ameipokea, thawabu zake umezipata mapema na kabul kabla kutua katika ardhi. Mtume sasa akasema fatibu biha nafsa, basi pendezesheni na nyoyo zenu ziwe safi katika kukitoa hicho kichinjo. Yani tafuteni kichinjo kilichonona, tafuteni kichinjo kilichokuwa salim min aluyub, kimesalimika na dosari, mutoe kitu kilichokuwa kizuri. Kuna mtu ili mradi basi uwezo anao, lakini anatafuta tu kichinjo cha rahisi, cha bei rahisi, kusudi na yeye apate unafuu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema fatibu biha nafsa, wakati mnalifanya hili jambo fanyeni kwa roho iliyokuwa imeridhika na safi, na mtoe kile kilichokuwa kizuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikawa hadithi hii inatufundisha kuwa thawabu za kuchinja ni kubwa sana. Kwa hiyo msije mkachinja kile ambacho, kwa sababu kile mnachokitanguliza ni chenu wenyewe na maslahi yenu kwa Allah subhanahu wa ta'ala anawahifadhia siku ya Kiyama. Ikaja katika hadithi nyingine ya Ibn Rafi akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adhimu dhahayakum fa innaha ala sirati matayakum, tukuzeni, adhimu dhahayakum, tukuzeni vichinjo vyenu, fa innaha ala sirati matayakum, kwani siku ya Kiyama katika sirat, daraja la sirat la kuingia peponi, ndio vipando vyenu hivyo mtavyopanda vyenye spidi ya kuwapeleka peponi, yani ndio thawabu zile zitazowapeleka. Kwa hiyo mtu akiwa na kichinjo alichokichinja dhaifu, kinaumwa, mgonjwa mnyama, labda anachechemea, na siku ya Kiyama hivyo hivyo, hicho ndio kitakuwa kipando chako cha kukupeleka. Adhimu dhahayakum fa innaha la sirat matayakum, boresheni, tukuzeni vichinjo vyenu, kwani huko sirat ndio vipando, maanake zitakuwa ndio matendo mema ya kuwapeleka peponi. Kwa hiyo kila ukiboresha, ukakitukuza, ukakiweka kizuri, kimesalimika na makosa na mapungufu, ndio kitakuwa kinakusaidia siku ya Kiyama na kukufikisha mapema peponi. Vichinjo gani na kichinjo gani ambacho kinaswihi kuchinjwa katika wakati huu? Wakati huu ni wakati ambao wa kuchinja, na wakati wake ni baada ya alfajiri, kuchomoza kwa jua, qadr rumh, wakati wa dhuha, na baada ya swala Eid, ndio pale ni sunna kuchinja, na pale ndo kunaanza kuchinja udhiya, na mwisho wake ni akhir min ayyam at-tashrik, katika masiku matatu baada ya Eid, siku ya 11, ya 12 na 13, ambao watu pengine watakuwa Mina kule kwenye mahema. Siku ya tatu ndio siku ya mwisho kuchinja. Kwa mtu aliyekuwa hana uwezo siku ya Eid kumwaga damu, anaweza siku ya pili au siku ya tatu akachinja kichinjo chake akipata uwezo. Bado sunna inaendelea ya kuchinja. Unaweza ukachinja ngamia ambaye aliofika miaka 5 anaingia wa sita, na ngamia inajuzishwa kwa watu saba. Watu saba wanaweza wakachanga wakachinja ngamia au wakachinja ng'ombe. Na ng'ombe pia anatakiwa awe ameingia miaka 2 anaingia watatu, yani ana miaka 2 anaingia watatu. Huyu ng'ombe ataruhusiwa kuchinjwa pia kwa kuchangiwa na watu saba au mtu mmoja peke yake akitaka, anaweza akachinja ngamia peke yake au akachinja ng'ombe peke yake. Lakini ng'ombe au ngamia wanaweza wakashiriki watu saba na wakachinja ng'ombe au ngamia. Ngamia awe ameingia miaka 5 anaingia wa sita, na ng'ombe awe ana miaka 2 anaingia watatu. Ama mbuzi, sunna kuchinja aliyokuwa na miaka 2 anaingia watatu, ndio sunna. Mbuzi aliyokuwa na miaka 2 anaingia watatu, awe amekamilika, akiwa na mapembe, ajawa na mapembe, lakini awe amenona, hana kasoro, hana ulemavu, hana ugonjwa, sio chongo, awe mbuzi amekamilika miaka 2 anaingia watatu. Ni sunna kuchinja na thawabu zake ziko juu. Lakini mtu ana uwezo kama tulivyosema, basi kile alichokipata kwa uwezo wake atachinja, kuwa amekamilisha na yeye sunna ya kumwaga damu siku ya Eid. Sunna ya kumwaga damu siku ya Eid. Kwa hiyo fadhila ya kuchinja ni kubwa sana, ndugu yangu Muislamu, usiache kuchinja, kwa sababu kichinjo kile ndio kitakubeba wewe siku ya Kiyama kukupeleka peponi. Adhimu dhahayakum fa inna la siratu matayakum, kama tulivyosema, tukuzeni vichinjo vyenu, kwani siku ya Kiyama ndio vitawabeba. Kwa hiyo ukishachinja kile kichinjo na ushakitilia nia, na kichinjo kina beba kwa wanafamilia, kama ni baba na mke na watoto, mbuzi mmoja. Akichinja mbuzi mmoja itakuwa amekamilisha yeye baba na mke na familia. Lakini kama kuna familia nyingine haiwezi kubebwa na kile kichinjo kimoja. Kwa hiyo mbuzi mmoja atakamilisha familia ya nyumba moja, usra kamili, baba, mke na watoto wake. Lakini akisema nataka kumchinjia mke wangu, kwa hiyo atachinja kwa nia yake yeye na atachinja kwa nia ya mke wake, atakuwa labda amempa uwezo wa kununua. Kwa hiyo mke pia atakuwa anachinja, lakini pia anaweza akachinja wawili watatu mbuzi kwa ajili ya familia yake, ya mtoto wake mkubwa au mtoto wake mdogo, akachinja. Na pia kila ukizidisha vichinjo ni thawabu zinaongezeka, kwa sababu utalisha maskini na mafukara. Kwa hiyo mtu asije akasema labda pengine kichinjo hichi kimoja kitoshi na mimi sina uwezo nitakuwa sijapata thawabu. La, ukichinja mbuzi mmoja utakuwa umetekeleza kichinjo cha familia moja, baba, mke na watoto. Ama familia ya pili haiwezi kubebwa na kichinjo kimoja, yenyewe itabidi pia itafute mbuzi au kichinjo kingine kuweza kukamilisha kichinjo cha familia. Lakini ng'ombe atabeba familia saba. Manake baba akisema achange na familia ingine, pia ni baba mwenye nyumba au ni mtu anaosimamia nyumba fulani, kwa hiyo itasimama katika kichinjo cha kila mbuzi atakaochinjwa katika familia moja. Kwa hiyo zile familia saba zikakusanyika kuwa Mimi sasa tukusanyike tuchinje ng'ombe. Kwa hiyo zitabeba nyumba saba, kama vile mbuzi waliochinjwa katika nyumba saba. Kwa hiyo atabeba ng'ombe mmoja au itabeba ngamia mmoja kuweza kubeba za watu saba. Kwa hiyo mzee wali amri au yule ambaye walii wa nyumba ile ilikuwa badala ya kuchinja mbuzi akaamua mimi nichange na wenzangu tuchinje ng'ombe. Kwa hiyo yule ng'ombe atabeba familia za nyumba saba ambazo zimechanga pamoja kuchinja ng'ombe au kuchinja ngamia. Kwa hiyo hilo ni katika jambo la sunna ya kuchinja katika siku ya Eid. Lakini tujue sana kuchinja ni sunna, sio fardhi. Sio fardhi. Fardhi ni wale ambao waliokwenda haji na waliokuwa katika ibada ya haji, kwao ni wajib kuchinja. Lakini kwetu sisi ambao hatukuhudhuria ibada ya haji ni sunna kuchinja. Kwa hiyo mtu ambaye hajachinja asije kaona pengine Eid yake haijaswihi au lazima achinje au akakope azime ahangaike. Sunna ya kuchinja ni sunna ambayo ni sunnatul kifaya, sio fardhi kwetu sisi. Ukiweza chinja, hukuweza basi umekuwa wewe na udhur, na Allah atakupa thawabu ya nia yako ambayo umetia katika kuchinja kule. Kwa hiyo hii ndio ibada ya chinja. Ukishamaliza kuchinja ile nyama utachukua kidogo upande wa nyumbani kwako na familia waweze kufarajika siku ile Eid, na ilobaki yote utaigawa, na kila ukigawa zaidi unapata thawabu zaidi katika kugawa kule. Kwa hiyo huko ndio katika kuchinja. Na kwa kuweza kuongelea sunna za kuchinja, bismillah ambayo ni lazima pia kuanza wakati unachinja, hali ya kuwa kichinjo chako umekielekeza upande wa kibla, umekielekeza upande wa kibla, utamfunga miguu yote mitatu pamoja, lakini wa kulia unauacha wazi, usiufunge, unakuwa uko free, uko huru. Utafunga miguu ile mitatu iliyokuwa yote, mguu wa mbele wa kulia utaufunga na unamwelekezea kibla, unasema bismillahir rahmanir rahim, hali ya kuwa ushatia nia yako ya udhiya, unamchinja kwa bismillahir rahmanir rahim. Hakikisha awe ameshakunywa maji au ameshakula ameshiba, na pia kisu kiwe kimechongwa vizuri kusudi tusiweze kukitesa kiteso kile au kichinjo kile ambacho tunakichinja. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelezea, wa idha dhabahtum fahsinu dhibha, na mkichinja pia basi boresheni kuchinja kwenu, msikitese kile na yule mnyama ambaye mnamchinja. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa wema katika kuboresha vichinjo vyetu inshallah, na atujalie hii yaumul Eid iwe yaum Eid mubarak alaina wa alaikum wa kullu am wa antum bikhair, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin.